Ndugu yangu, kama ambavyo nimekuambia ya kwamba tunaendelea na maombi yetu, na mchana huu wa leo tutatafakari neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Nehemia sura ile ya kwanza. Nehemia sura ya kwanza tutasoma kuanzia aya ya 6 mpaka aya ya 9. Nehemia sura ya kwanza tutasoma kuanzia aya ya 6 mpaka aya ya 9. Na tunaandikiwa maneno haya. Anasema, tega sikio lako, macho yako yafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande zote za mwisho, pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Hii ni sala ya Nehemia, anamuomba Bwana. Anamuomba Bwana katika kipindi ambacho Yerusalemu imeangushwa kuta zake na malango ya Yerusalemu yamechomwa. Anamuomba Mungu rehema kwa ajili ya wana wa Israeli ili apate nafasi na kibali mbele za Mungu kuanza kujenga ukuta upya, kuanza kuyajenga yale malango na kurudisha mji katika heshima yake, kuondoa dhiki katika maisha ya wana wa Israeli wakati huo. Anapoenda mbele za Bwana, anamsihi Mungu, anamuomba Mungu atege sikio, ayafumbue macho, apate kuyasikiliza maombi yake anayoyaomba. Zamu zake zilikuwa ni mchana na usiku. Anasema anaziungama dhambi za wana wa Israeli walizozifanya. Yeye mwenyewe amefanya dhambi na nyumba ya baba yake wamefanya dhambi, wametenda maovu mengi, wala hawakuzishika amri za Bwana, wala hawakuzishika sheria wala hukumu alizoziamuru Musa. Na haya mambo anayoyataja Nehemia yako katika maisha ya watoto wetu. Wanatenda maovu mengi, hawashiki amri za Bwana, wameziacha sheria za Mungu, hawajashika hukumu za Mungu, wamejikuta wanaishi tu maisha wanayoyapenda wao, wanaishi maisha ya dhambi, wanaishi maisha ya uchafu na anasa za kila namna. Wameshikamana na vitu ambavyo Mungu havimpendezi, wamegeuka, wameshika maovu, wameshika dhambi. Nehemia anasema kwenye haya 8, naomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa. Kwa hiyo kutawanyika kwa watoto, kuharibika kwa watoto kuna sababishwa na makosa ambayo kwa kawaida yanampa nafasi shetani kuwahukumu, kuwatesa. Na ndiyo maana ya kuomba rehema. Kuomba rehema ni kumlilia Mungu kwa mashtaka ambayo shetani ameleta juu ya watoto wetu madhabahuni pake, kumwambia Mungu, tunaomba uangalie kwa huruma, usitoe hukumu sawa na makosa yao. Ukitoa hukumu sawa na makosa yao hawataweza kusimama. Matendo yao hayatoshei kupewa haki ya wema, lakini aangalie damu ya Yesu ambayo inafuta hatia zetu, inafuta makosa yetu. Na ndio maana wakati huu Nehemia anamwambia Mungu, likumbuke neno. Kuna neno ulinena kwamba hata kama tumekosa utatutawanya, na ndivyo ulivyofanya. Mji umeteketea, kila kitu kimeharibika. Lakini aya ya 9 anasema, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu. Hata kama huyo mtoto amefanya dhambi, amefanya makosa, na shetani amempeleka kwenye kona ngumu ya uharibifu, amempeleka mahali pabaya pa uharibifu, nataka uamini kwamba kwa toba hii ambayo unaomba, kwa rehema hii ambayo unaomba, Mungu anaweza kumuinua tena akamtoa kutoka katika hayo maangamizo. Anasema, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho wa mbingu. Angalia hapa, anayerudi ni Yeremia. Lakini watu ambao wamefukuzwa, wameingia kwenye maangamizo. Wewe mzazi unayo nafasi ya kuomba rehema kwa ajili ya watoto wako, na Mungu akaanza kuwatoa huko walikoingia, hata kama wameenda kwenye pande za mwisho za mbingu.
Mungu yuko tayari kuwakusanya tena. Anasema hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu. Anawaleta mahali ambapo yeye Mungu amewaandikia. Anawaleta kwenye raha yake, kwenye makusudi yake, kwenye mapenzi yake. Anawaleta mpaka mahali alipowachagulia, mahali pa neema, mahali pa baraka. Kwa hiyo lazima uko ndani ya moyo wako uruhusu moyo wako ufunguke kuomba rehema kwa kweli kabisa kwa ajili ya watoto wako. Ninajua mambo mengine huyafahamu, lakini we nenda mbele za Bwana, mlilie Mungu, mwambie Mungu, ninaomba rehemu watoto. Kumbuka maombi ya watu wengi kwenye Biblia, wale vipofu, wale viwete. Yule mama Mkananayo anapoomba kwa ajili ya binti yake, anaomba akisema, "Ee Bwana, mwana wa Daudi, unirehemu." Anaomba rehema, anaomba rehema. Ana ugonjwa ndio, lakini kwanza anakimbia kuomba rehema ili apate kibali mbele za Bwana, ili awe na uhalali wa kuleta hoja, wa kuleta maombi yake kwa Bwana, wa kuleta sala zake kwa Bwana. Sasa shetani amefunga watoto wetu kwa uovu mwingi, na sisi tumepewa nafasi ya kuomba rehema kwa ajili yao, kuitia damu ya Yesu kwenye maisha yao, ili Mungu apate kuwasamehe, apate kuwasamehe, apate kuwasamehe. Na majira haya ni majira ya muhimu sana sana kwa watoto wako. Usipuuze chochote, usipuuze chochote. Una nguvu ya kufunga huko ndani, funga tu kwa ajili yao, funga tu kwa ajili yao. Kuacha chakula cha mchana na asubuhi si jambo kubwa kama kuwatoa watoto kwenye hiyo miisho ya mbingu waliofungwa, wamefungwa mahali kwenye mateso. Watoto wako warejee tena, watoto wako wainuke tena. Mwambie Mungu tu awarehemu. Inawezekana unajiunga pamoja nasi. Anza saa hii hii, endelea kuomba, usisubiri kesho. Tamka, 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 tamka mbele za Bwana, usisubiri baadaye. Umepata kanafasi hapo ofisini, hapo hapo kaa pembeni, fungua hii sauti, omba hapo hapo, omba pamoja nasi. Neema ya Mungu itasimama mbele za watoto wako. Mungu ataachilia fadhili zake. Wataje kwa majina, wataje kwa majina, ili Mungu awatoe kwenye maangamizo. Wengine wamefungwa kwa magonjwa, wengine wamefungwa kwa mambo ya namna mbalimbali za ajabu, zinaa, ulevi, wamekamatwa katika hali ya kufeli kwa kupitiliza, wanafika mahali masomo hayaendi vizuri, fahamu wao wanapata shida darasani. Omba rehema, Mungu atawafungua. Hata kama wamefungwa kwenye misho ya mbingu, Mungu atawakusanya tena, awalete mpaka mahali alipowachagulia, awalete mpaka mahali pa neema na fadhili. Mungu aliyemtoa yule mwana mpotevu kule alikoenda, akashikamana na kugandamana na ile dhambi, kafika mahali tu moyo wake wenyewe ukalipuka, akaanza kuona hapana, hapana. Ndio huyo Mungu anaweza kumtoa mtoto wako mahali alipoingia. Ndani yake yeye mwenyewe aanze kuona hapana, hapana, inatakiwa niinuke tena, niinuke tena, nirejee mahali pangu. Mungu aliyemsaidia Sauli akamponya, akamwokoa kutoka kwenye hali ya kujawa na kuua wengine, kuwa mtu wa mauaji na kuleta uchungu kwenye maisha ya wengine, mpaka kuwa mtu wa kubeba neema ya Kristo kwenye mioyo ya watu, anaweza kumsaidia na mtoto wako. Omba tu rehema, omba tu rehema. Mungu anakusikia, Mungu anakusikia. Bwana Yesu, tunakutukuza, tunakutukuza, tunakutukuza kwa hiyo damu yako uliyoimwaga msalabani, uliyoimwaga msalabani, umeimwaga kwa makusudi, umeimwaga kwa makusudi ili turehemiwe, ili turehemiwe. Ulituangalia, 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 ukaona kabisa ya kwamba, ukaona kabisa ya kwamba hatuna haki ya kutoshea kusimama mbele za Bwana kwa ujasiri. Uliona kabisa ya kwamba watoto wetu hawana haki ya kutoshea kusimama mbele za Bwana kwa ujasiri. Kwa sababu hiyo ulimwaga damu yako, ulimwaga damu yako kwa ajili yetu na kwa ajili yao na kwa ajili yao. Nasi watumishi wako Bwana tumesimama mchana huu wa leo tena, mchana huu wa leo tena tumesimama mbele zako kuomba rehema, kuomba rehema, kuomba rehema, kuomba rehema, kuomba rehema. Utufadhili Bwana, utufadhili Bwana, utufadhili Bwana, utufadhili Bwana. Neema yako na rehema yako na rehema yako na rehema yako viwe juu ya watoto wetu, viwe juu ya watoto wetu. E Bwana, wafunike kwa rehema yako, wafunike kwa damu yako, wafunike kwa damu yako, wafunike Kwa damu yako, ukawaponye na kuwaokoa, ukawaponye na kuwaokoa, ukawaponye na kuwaokoa, watoe katika maangamizo ya namna mbalimbali. E Bwana, usiwahesabie makosa yao, usiwahesabie dhambi zao, usiwahesabie dhambi zao. E Bwana, hata dhambi za baba zao, e Bwana, hata dhambi za mama zao, e Bwana, usizihesabu juu yao. Hukumu yoyote, hukumu yoyote isihesabiwe juu yao, isihesabiwe juu yao, isihesabiwe juu yao. Kama ukiangalia vigezo vya makabila tunayotokea ni madhaifu, yamejawa uovu. Kama ukiangalia vigezo vya matumbo tuliozaliwa, e Bwana, uko uovu, iko dhambi. Tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya watoto. Usihesabu dhambi yoyote, usihesabu makosa yoyote kutoka kona yoyote ya maisha yao, kutoka kona yoyote ya maisha yao, kutoka kona yoyote ya maisha yao. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Kila mahali tuketipo pamejaa dhambi, pamejaa uovu, pamejaa uovu, pamejaa uovu. Wengine wameajiriwa kwenye maofisi ambayo yamejaa dhambi, yamejaa uovu, kumejaa hila, kumejaa rushwa. E Bwana, tunaomba uwarehemu, tunaomba uwarehemu. Shetani asitumie nafasi hiyo kuwatesa watoto wetu. Shetani asitumie nafasi hiyo kuwatesa watoto wetu. Shetani asitumie nafasi hiyo kuwatesa watoto wetu. Wengine wameolewa na kuoa na watu ambao ni wakaidi. E Bwana, tunaomba rehema yako, rehema yako, rehema yako, rehema yako, rehema yako. Waangalie watoto wetu katika ndoa zao hizo, ukawarehemu. Usiwahesabie makosa, usiwahesabie makosa, usiwahesabie makosa, usiwahesabie makosa, usiwahesabie makosa, usiwahesabie makosa, usiwahesabie makosa. E Bwana, rehema yako, rehema yako, rehema yako, rehema yako, rehema yako, rehema yako, rehema yako. Ukawarehemu Bwana, ukawarehemu Bwana, ukawarehemu Bwana, ukawarehemu Bwana, ukawarehemu Bwana. Watoto wetu wengine wameinukiwa na watu wanaotamka juu yao maneno mabaya, wanaotamka juu yao vifungo vya namna mbalimbali, wanaonuiza uganga, wanaonuiza uchawi. E Bwana, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Mambo hayo yasiwapate, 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 mambo hayo yasiwapate. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Watoto wetu wengine wameshiriki kumwaga damu, wameshiriki kumwaga damu, wameondoa uhai usio na hatia, usio na hatia. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Hiyo damu inalia, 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 inadai haki, inadai haki. Tunaachilia damu ya Yesu, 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 tunaachilia damu ya Yesu. Bwana ukawarehemu, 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 Bwana ukawarehemu. Wasichana wetu wametoka na kushiriki zinaa na watu waliobeba maagano ya kiganga na maagano ya kiuchawi, wamejikuta maisha yao yamekuwa duni, maisha yao yamekuwa dhaifu, wamejikuta e Bwana hawawezi kupiga hatua, hofu zimewaingia, mashaka yamewaingia, wamekuwa kama sadaka kwenye madhabahu za kiganga. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Warehemu Bwana, warehemu Bwana, warehemu Bwana, wasaidie kwa neema yako, wasaidie kwa neema yako, wasaidie kwa neema yako, wafungue vifungo vyao, wafungue vifungo vyao. Rehema yako na iwe juu yao, rehema yako na iwe juu yao. Usihesabu hiyo dhambi yao, usihesabu hiyo dhambi yao, usihesabu hayo makosa yao, usihesabu hayo makosa yao. Vijana wetu wa kiume wametoka na kushiriki zinaa na watu ambao wamekuja na uganga, wamekuja na uganga, wamekuja na uchawi, wamekuja na uchawi. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Wengine wanateseka afya zao, wengine wanateseka afya zao, wengine wanateseka afya zao, wengine uchumi wao umeharibika, wengine uchumi wao umeharibika, wengine ufahamu wao umeharibika. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Wengine wameingia kwenye usagaji na ushoga. Tunaomba rehema, tunaomba rehema. Wanayafanya mambo hayo kwa siri, kwa siri. Tunaomba rehema, tunaomba rehema. Wewe uonaye sirini usihukumu, e Bwana, achilia rehema, achilia rehema, achilia rehema, achilia rehema. Mungu, angalia ile damu ya Yesu, angalia ile damu ya Yesu, angalia ile damu ya Yesu iliyomwagika ili waponywe na kuokolewa. Ninaomba rehema e Bwana, ninaomba rehema e Bwana, ukawarehemu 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 e Bwana. Achilia rehema yako, achilia rehema yako, achilia rehema yako. Wengine dhambi imewapeleka kwenye uharibifu wa afya zao, imewapeleka kwenye uharibifu wa fahamu zao, imewapeleka kwenye uharibifu wa uchumi wao, imewapeleka kwenye uharibifu wa maisha yao.
Wameshikamana na dhambi kiasi ambacho wameharibika, wameharibika, wameharibika. Ule uzuri tulizoea kuuona kwao, uzuri wa tabia, uzuri wa sura, umepotea, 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 umepotea. Tunaomba rehema yako, tunaomba rehema yako, tunaomba rehema yako, tunaomba rehema yako, tunaomba rehema yako. Bwana uwarehemu, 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 Bwana uwarehemu. Angalia machozi ya mama yake, angalia machozi ya baba yake. E Bwana, rehemu mtoto wake, rehemu mtoto wake. Rehema yako iwe juu yake, rehema yako iwe juu yake, rehema yako iwe juu yake. Wengine wameingia kwenye vifungo vya madeni, wengine wameingia kwenye vifungo vya madeni, wengine wameingia kwenye vifungo vya madeni kwa sababu ya tamaa zao, kwa sababu ya tamaa zao, kwa sababu ya tamaa zao, kwa sababu ya tamaa zao. Vinawatesa, vinawatesa, vinawatesa. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Bwana wa rehemu, Bwana wa rehemu, umesema kwa neno lako ya kwamba utawakusanya, utawakusanya, utawakusanya. Tumekugeukia wewe Bwana, tunaomba rehema ili uwakusanye tena, uwakusanye tena, uwatoe katika hayo maangamizo, uwatoe katika hayo maangamizo, uwatoe katika hayo maangamizo. Wasaidie Bwana Yesu, wasaidie Bwana Yesu, wasaidie Bwana Yesu, wasaidie Bwana Yesu, wasaidie Bwana Yesu. Rehema yako iwe pamoja nao, rehema yako iwe juu yao, rehema yako iwe juu yao, rehema yako iwe juu yao. Watoe katika hayo maangamizo e Bwana, watoe katika hayo maangamizo e Bwana. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Wengine wamekaa kwenye maeneo ambayo yametamkiwa hukumu na falme za giza, yametamkiwa hukumu na falme za giza. Wanaoyaongoza maeneo hayo, wanaoshika hatamu ya maeneo hayo ni watu wanaoabudu miungu. Kwa sababu hiyo wameingia kwenye hizo hatia, wameingia kwenye hizo hatia, wamejikuta maisha yao yanakuwa magumu, wamejikuta maisha yao yanakuwa magumu, wamejikuta maisha yao yanakuwa magumu. Ninaomba rehema yako, ninaomba rehema yako, ninaomba rehema yako, ninaomba rehema yako, ninaomba rehema yako. E Bwana, watoe katika hayo maangamizo, watoe katika hayo maangamizo, watoe katika hayo maangamizo. Uliweza kuwatenga wana wa Israeli kule Gosheni wasipatwe na mabaya yanayoendelea katika nchi ya Israeli. Ninaomba rehema yako juu yao pia, juu yao pia, ukawatenge, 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 ukawape neema, ukawape neema, ukawape neema. Wafadhili Bwana, wafadhili Bwana. Rehema yako iwe juu yao, rehema yako iwe juu yao, rehema yako iwe juu yao, rehema yako iwe juu yao. Usihesabu maovu yao, usihesabu maovu yao, usihesabu dhambi zao, usihesabu makosa yao, usihesabu makosa yao. E Bwana ukawarehemu, e Bwana ukawarehemu. Rehema yako Bwana, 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 rehema yako Bwana. Warehemu Bwana, warehemu Bwana, wasaidie, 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 wasaidie kwa msaada wa damu ya Yesu, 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 kwa msaada wa damu ya Yesu. Tumekugeukia wewe, tumejua ya kwamba wewe unaweza kuwatoa katika hayo maangamizo, unaweza kuwatoa katika hiyo dhiki, katika hiyo taabu, katika hayo mateso. E Bwana, tunaomba rehema yako, tunaomba rehema yako, tunaomba rehema kwa ajili ya watoto wetu ambao ndani yao kuna vipawa na karama, lakini kumeingiwa na hofu, hawawezi kuthubutu kuyakabili maisha. Wamebaki nyumbani, hawafanyi kazi, hawafanyi kazi, hawafanyi kazi, wanaogopa, wanaogopa, wanaogopa hatari zilizoko mbele, wanaogopa hatari zilizoko mbele. Lakini Bwana umewapa neema, umewabariki kwa karama na vipawa vya namna mbalimbali. Tunaomba rehema kwa ajili yao, tunaomba rehema kwa ajili yao. Tena Bwana, tunaomba rehema kwa watoto wetu ambao umewainua na kuwapa vipawa vilivyo vyema, vipawa vilivyo vyema, lakini wamezigeukia dhambi. Ile dhambi imetafuna vipawa vyao, imetafuna karama zao, imetafuna karama zao. Tunaomba rehema, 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 tunaomba rehema kwa ajili ya watoto ambao wamekengeuka, wamekuwa na maadili mabovu, wamedharau wazazi wao, wamedharau wazazi wao, wamefungua hata vinywa vyao kwa matusi na kunena mabaya kwa wazazi wao. Tunaomba rehema, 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 tunaomba rehema. E Bwana, milango iliyofungwa kwa sababu ya dhambi, tunaomba rehema, hiyo milango ifunguke tena, hiyo milango ifunguke tena. Warehemu watoto, warehemu watoto, warehemu watoto, warehemu Watoto, warehemu watoto, achilia rehema yako, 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 achilia rehema yako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu iwe juu yao, wakomboe, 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 watoe kwenye maangamizo mbalimbali katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ndugu yangu, Mungu akutunze, Mungu akubariki. Tunakuombea neema katika masaa yaliyobaki kukamilisha mfungo wetu, kukamilisha kazi zako. Mungu akufadhili mahali ambapo hukuweza kufanya kazi vizuri tangu asubuhi mpaka mchana huwa leo. Tunakuombea baraka na neema. Mungu akufungulie mlango wa kufanikiwa mahali ambapo hukuuza ukauze upate faida kwenye biashara yako. Na fadhili za Bwana zikutunze na kukuhifadhi. Mungu akitupa neema, jioni tena tutakutana pamoja nawe. Asante sana.